Subhanahu wa ta'ala قال بقوله جل جلاله: إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. إخوة في الإيمان، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola asiyekuwa na mfano. Amefanya Mwenyezi Mungu aliyoyafanya na bado anafanya anayoyafanya na atabakia kufanya anavyovifanya, haulizwi, bali sisi tukifanya yaandikwa na tutaulizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwa waja ametutunuku na kutupa zawadi ya mwezi wa Ramadhani, na lengo la Mwenyezi Mungu kutupa zawadi ya mwezi wa Ramadhani ili sisi tuvae vazi la uchamungu mpaka tutakapoingia kaburini. Hali ambazo twaishi sisi wanadamu ni hali za kujishahauzisha na jinsi Mwenyezi Mungu anataka kuishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumbaji wa yote, jalla jalaluhu, kakuonesha pale mwanzo kwa baba yetu Adam alipowaambia malaika sujudu li Adam, emsujudieni huyu mwanadamu nilomuumba, huyu Adamu nilomuumba, basi msujudieni, ambao kwamba tuambiwa ni sijda ta'dhima wa takrima, ni sijida, ni kusujudu kwa kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu anaofanya, kwa sababu malaika walikuwa na kazi wakimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyu Adamu wataka kumuumba kiumbe unachotaka kikiumba kitamwaga damu, kitafanya kadha na kadha. Na malaika hazikusema uongo. Ni sasa mambo yanayofanywa na wanadamu ni yale yale yanayozungumzwa na malaika. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msovijua. Sasa msiangalie tu mkaona hali mimi naumba mkaona ni vitu vya ajabu. Mimi najua msivyovijua. Na hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mipangilio aliyopangilia ya wanadamu, baada ya kumuumba baba yetu Adam akajalia ndo kiumbe cha mwisho, lakini ndo kiumbe dhaifu kwa viumbe wote. Katika viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe kilicho dhaifu zaidi kama mwanadamu. Ibilisi alayhi laana, wakati yuko na malaika, aliangalia jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba baba yetu Adam, akaangalia ana tundu kila sehemu ya mwili wake, ana tundu za pua, macho, mdomo, sikio, tupu ya mbele na nyuma, ajua yote, angalia yote, akaona kumbe ni kiumbe dhaifu sana ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba. Naweza kukichezea ninapotaka, napita na pua, natoka na sehemu nyingine. Alipoambiwa kusujudia Adam akakataa, kwa sababu amekiona udhaifu wa mwanadamu alikuwa na ndio shujaa akapata ushujaa wa kumwambia Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum ajma'in, Kitu gani ambacho kwamba kaleta mfano imemfanya Ibilisi aone sisi dhaifu mpaka achukua ahadi nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutupoteza? Moja katika vitu walivyoviona Ibilisi kwamba sisi ni viumbe dhaifu, alienda kutuona sisi hatuwezi kuishi sehemu moja mpaka tugombane, tuzozane, hatuwezi kushikamana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kausia zaidi umoja katika Qur'an. Mtume amehusia zaidi umoja, kwa sababu lau mtakuwa kitu kimoja hamtopata nafasi Ibilisi ya kuwasumbua. Na ndio maana kwenye sala waambiwa stawu wa'tadilu, simama sawa sawa, eka mguu kwa mguu, bega kwa bega, ili mkiungana hakuna Ibilisi anapopata nafasi ya kuwashawishi. Hizi zote ni katika mambo mazito ambayo kwamba sisi tunaona kwamba ni mchezo, lakini ni masaili yatakikana umma wafikirie na waangalie. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuhusia sisi bil i'tisam, kwa kushikamana, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, pendaneni nyote, shikamaneni, ungamaneni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msifarikiane. Leo tutambue sisi anwani yetu ya leo ambayo kwamba mashehe zetu wametupangia kuzungumzia ni umoja na undugu unaopatikana katika Uislamu. Tuelewe kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha sisi kwamba undugu uko kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza unatoka kwa baba yetu Adam, na ikiwa sote tunatoka kwa baba yetu Adam, kullukum min Adam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyote nyinyi mmetokamana na Adam, wa Adam min turab, na Adam hakuumbwa isipokuwa na mchanga. Basi mtambue la fadl, hakuna ubora baina yenu nyinyi, ala ajami wa arabi, hakuna tofauti baina ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu illa bitaqwa, isipokuwa kwa ucha Mungu. Totoka kwa Adam, kullukum min Adam, nyote mwatoka kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Leo wote sisi ulimwengu mzima, nasaba ya mtu atakapokuwa, awe atakuwa ni Msomali, awe Mwarabu, awe Mjaluo, awe Mbukusu, awe kabila yoyote atakayokuwa, mwisho wa ukoo wake ni Nabii Adam alayhi salam, ndio mwisho wa ukoo. Leo makabila yametokamana na nini? Ni mzee mmoja kuzaa, kisha kukapatikana njia hii, mtoto huyo aitwa fulani, basi ukoo wake wote ukachukua baba yetu fulani, lakini yote ungana sehemu moja. Ni mfano wa Banu Israili. Ukisikia Banu Israili ni watoto 12 ambao watokana na Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam. Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam jina lake lingine aitwa Israili. Maanake wale waliozaliwa na yeye ndo Banu Israili, watoto wa Israili ambao ni yeye Sayyidina Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tutambue kwamba undugu wetu wa kwanza kwa Adam unaunganisha Mkristo, Mkatoliki, Mlokole au kabila yoyote itakayokuwa, Mmajusi, mwenye kuabudu moto, wewe Muislamu, yoyote atakayekuwa aingia kwenye undugu wa baba yetu Adam, kwamba sote sisi ni watoto wa mgongo mmoja wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Itakavyokuwa kuna undugu kwanza wa Adam, wewe na jirani yako asiyekuwa Muislamu, ni natija gani anaoupata kwa kuwa jirani na Muislamu?
Kando na kwamba ujirani wa Uislamu ni ujirani gani uliokuwepo wa ubinadamu, wa kuwa sisi ni baba yetu mmoja Adam, pamoja na kwamba wewe waabudu jua, wewe waabudu ng'ombe, wewe waabudu tupu ya mwanamke, wewe waabudu kadhaa, waabudu kadhaa, wewe unamwabudu Yesu, unamwabudu Maria, unamwabudu nani? Kwanza undugu wetu leo uko wapi? Na hakuna anayetambua undugu huu wa baba yetu Adam isipokuwa sisi Waislamu. Tusipomtambua sisi Waislamu, hakuna mwingine wa kutambua undugu huu. Tuelewe kwamba tuna undugu wa kwanza ambao kwamba umepatikana na baba yetu Adam, na lazima mapenzi katika huo undugu yawepo, ndio inamfanya wepesi yule asiyekuwa Muislamu kusilimu. Ule undugu na mapenzi ya kuwa sote tumetoka kwenye mgongo wa Adam watufanya na wale rafiki zetu wasiokuwa Waislamu kuingia Uislamu. Tukivunja huo undugu na mapenzi hayo, basi utakuta kila mmoja asema bana, Waislamu tabia yao mbaya. Kwa nini asema Waislamu? Kwa kuwa yeye si Muislamu. Angelikuwa Muislamu hangelizungumza kauli hiyo, lakini kusema Waislamu roho zao mbaya na tabia zao mbaya chafu, kwa sababu ya wewe Muislamu uliogongana na yeye. Na ukumbuke umegongana na ndugu yako, baba yenu ni mmoja, Adam alayhi salatu wassalam. Leo huu ndugu wa Adam alayhi salatu wassalam ndio imetufanya sisi twaishi, wewe peke yako ndio Muislamu kwa familia mzima, na bado ikabaki heshima baina yenu. Huu ndugu wa baba yetu Adam ndio uliosababisha Muislamu enda kuomba kazi kwa asiyekuwa Muislamu, na akapokelewa akapewa umaneja, na ile hali alompatia umaneja ni Mkristo, na anao Wakristo anaweza kupatia umaneja, lakini ameona afadhali nimpe huyu. Ile damu ya undugu wa baba yetu Adam bado yatembea. Leo ndio itafikia kwa kampuni ya Muislamu, ukiona HR, ukiona nani, ukiona nani, admin wote si Waislamu, lakini kwa sababu ya ile connection ambayo yapatikana baina ya baba yetu Adam, imekuja ile ya damu, basi inatuvuta sisi kuwa tunaweza kufanya kazi pamoja na wewe, kwa kuwa umepewa manager au engineer, ukaona ufanye vizuri pamoja na mali ni ya Muislamu, lakini wacha nifanye vizuri, bosi wangu kazi yake iendelee. Ni ule undugu wa baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu atuambie kutuonesha sote ni kitu kimoja, akutubia kwenye Qur'an. Atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi wanadamu, enyi watu, mgopeni Mola aliyewaumbeni kutokamana na nafsi moja ya baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Alimuumba peke yake, na ndio system ya Mwenyezi Mungu. Allah ameumba vitu, ameviumba viumbe katika sampuli tatu. Wanadamu amewaumba kwenye njia tatu. Njia ya kwanza amemuumba baba yetu Adam bighairi ab wa um, hana baba wala mama, kulika min turab, ameumbwa kwa mchanga, kapuliziwa ruhu, ikawa amekuwa mwanadamu kama Mungu anavyotaka awe. Kisha akaja akamuumba mama Hawa. Mama yetu Hawa ameumbwa kwa ubavu wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Amemuumba, ulama wakwambia wenye tarehe wasema ameumbwa Hawa kwa baba pasi na mama. Ni sampuli ya ngapi? Ya pili. Mwenyezi Mungu anaumba, amemuumba Nabii Adam bila ya baba na mama, akamuumba mama yetu Hawa kwa baba tu, hana mama. Kisha akaja akamuumba Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam bi ummin ghair abi, akamuumba kwa mama pasi na kuweko baba. Ni maumbile ya Mwenyezi Mungu ametaka kuumba hivi. Sasa si maajabu kuwa Yesu alizaliwa na Mariamu hana baba. Kuna Adam hana baba wala mama, na kuna Hawa hana mama hana baba, hana mama yeye ana baba tu. Hii ni moja katika kundi la kwanza, na sisi tukaumbwa kwa kupatikaniwa vitu viwili.
Sasa kunao sisi ule undugu wa Adam alayhi salatu wassalam, lazima tunataka hatutaki, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undugu leo uliotoa sisi kwenye mgongo uti mmoja wa baba yetu Adam, tumemaliza vipi? Tuelewe kwamba yapaswa sisi, jambo la kwanza, yapaswa sisi tutambue kuwa kuumbwa sisi kutoka kwa Adam, kuwa kitu kimoja, umbile moja kutoka kwa nabii yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kuna jambo Mwenyezi Mungu anataka kwetu na atatuuliza, tumeishi vipi? Tumependana vipi? Tumechukiana vipi? Tunaendelea vipi kimaisha? Kama umepata mtihani, una jirani yako si Muislamu, unamfanya kazi kwenye nyumba yako house boy au house girl si Muislamu, na wallahi ameingia si Muislamu na akahama kutoka kwako kwenda kwa mwingine hajasilimu, utaulizwa kwa nini hakusilimu? Kwani ulikuwa unampitisha ki hali gani? Ubinadamu peke yake wamtosha mtu kusilimu. Ubinadamu peke yake wamtosha mtu kusilimu bila ya kumpa aya wala hadithi. Wengi katika masahaba walienda walisilimu kuingia kwenye dini kwa kuangalia tu tabia za Bwana Mtume Muhammad. Allah hajatuumba punguani sisi, ametuumba na akili zetu timamu. Allah hajatuumba sisi tukuwa na nuksani ya aina yoyote, aina yoyote ya nuksani Mwenyezi Mungu hajatuumba. Ametuumba alhamdulillah biikmal, ametuumba kwa kukamilisha kama unavyojiona hivi. Allah amekuumba kwa jinsi vizuri, amekuumba yani mfano hakuna kama ulivyoumbwa wewe. Hakuna mwanadamu aweza kuumba kama Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Kwanza wale wasiokuwa Waislamu tunaishi nao tabia gani? Tuna mapenzi gani gani baina yetu sisi na wao? Je, Mkristo akikupiga, akikutukana, akikuudhi, mnamrudishia majibu gani? Yule asiyekuwa Muislamu amekufanyia maudhi makali, wewe umemrudishia majibu gani? Sisi role model yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia zetu tuzichukua kwake. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi hamna tabia pa kuzichukua isipokuwa kwa Mtume Muhammad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa maudhi mara ngapi na watu wanadamu waliokuwa wanamuona mtume si mtume, mpaka wakataa wasema la naarifuka ka rasulillah bal naarifuka ka Muhammad bin Abdullah, sisi hatukujui kama mtume, tukujua kama Muhammad kijana wa Abdallah. Mtume alikiishi vipi na wao? Anakuja mtu si Muislamu, yatima, amjilia Mtume Muhammad, amwambie bana, mimi nimekuja kwako nataka msaada, nimeambiwa hakuna wa kunipa msaada isipokuwa wewe. Abul Hakam ambao ni Abu Jahali kwa lakabu ambayo tumeizoea sisi, alopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amechukua mali yangu, babangu alimwekesha mali yangu nikiwa mdogo, nikikuwa mkubwa nirudishie, amekataa kunipa mali yangu, lakini nimeambiwa wewe peke yako ndo unaweza kuninusuru mimi nikapata ile mali. Anayefuatwa ni Mtume Muhammad, na aliyefuata hakubali kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini amemfuata ataka msaada kutoka kwa nani? Mtume alimfanyia kitu gani? Alitoka na yeye akamwambia twende. Alipofika akamwambia Abu Jahal, toa mali ya kijana mpatie. Akaingia ndani Abu Jahal kwa haraka, akaenda kutoa ile mali, akaleta akampatia mwenyewe. Watu wakashangaa, akasema kwa nini wewe wasema kila siku muogope Muhammad, leo Muhammad amekuja umetoa vitu haraka haraka kumpatia yule kijana, mbona umemtoi Muhammad wewe? Asema sikumtoi Muhammad. Lakini Muhammad alipokuja kulikuwa na simba wawili kuliani na kushotoni, wamefungua mdomo. Lau sitompatia yule mtoto mali yake, mimi nitamezwa na simba. Nikawa mwepesi wa kufanya nini?
Lakini Mtume atuonyesha nini hapa? Kuna ubinadamu, anadhulumika mwanadamu, wacha kumsaidia. Yule aliyekuwa akichukua uchafu utumbo wa ngamia akija kuumwaga kwa mlango wa Bwana Mtume Muhammad, alipogonjeka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona ule ubinadamu, Mtume ameenda kumtembelea yule mgonjwa pamoja na maudhi anamfanyia. Akifika mwambia, nimekosa kazi yetu ya kila siku, nilikuwa nishazoea nikiamka lazima kwanza nifanye usafi ndio niende msikitini, lakini nimeshangaa leo sikuona ule kazi yetu ile imekuwaje? Nikagundua labda wewe mgonjwa, nikakuja kumtembelea. Waendeleaje na hali yako? Lakini anamfuata mtu aliyemuudhi, anayemkosea kila siku.